Uhali gani popote ambapo unaifuatilia NYTV ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Asante kwa kuendelea kuwa mdau mzuri kabisa wa kufuatilia kituo chako kabisa bora kabisa cha matangazo cha NYTV. Tunakuletea habari njema kutoka idara ya maombi chini ya mkurugenzi mkuu Mchungaji Crispin Madembwe. Wamekuandalia kambi ya maombi ya siku 3 kavu. Maombi haya yataanza tarehe 15 ikiwa ndio siku ya kuweza kuwasili kambini na kwenda kuhitimika tarehe 19. Itakuwa ni makambi ambayo yatahusisha majimbo yote 95. Na hakika kupitia maombi haya tumekuwa tukimwona Mungu katika miaka yote ambapo tumekuwa tukizunguka katika makambi haya, tumekuwa tukizunguka na mkurugenzi mkuu Mchungaji Crispin Madembwe, lakini mwaka huu tutakuwepo katika mkoa wa Mbeya. Tutakuwepo katika makambi, katika kutembelea vituo mbalimbali, tuweze kujionea yale ambayo idara hii wametuandalia. Hii ni idara ambayo ni idara moja nyeti kabisa kati ya idara zote ambayo imebeba idara zote. Kama ambavyo tunajua maombi ndio nguzo ya kila kitu. Basi tumekuwa tukimwona Mungu na Mungu amekuwa akitenda mambo makuu kupitia makambi haya. Watu wamekuwa wakiponywa, watu wamekuwa wakifunguliwa. Tunakukaribisha sana wewe mtazamaji na wewe mwana TAG, wewe mwana maombi, mpenda maombi, karibu sana katika maombi haya, karibu sana katika kambi hili la maombi. Na tunaye mkurugenzi mkuu ambaye ni Mchungaji Crispin Madembwe, ambaye yeye atatupa maelekezo kupitia yale ambayo yatafanyika kupitia vituo hivi vyote vya makambi haya ya maombi. Basi twende tumsikilize Mchungaji Crispin Madembwe, mkurugenzi mkuu wa idara hii ya maombi. Atatupa maelekezo yale ambayo yanatakiwa kuzingatiwa kupitia makambi haya.
Wapendwa, ninaitwa Mchungaji Crispin Madembwe, mkurugenzi mkuu wa idara maombi Tanzania katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Katika tarehe
15 hadi 19.
tunalo jambo letu zuri na la baraka ambalo jambo hili limekuwa jema kila mwaka na watu wengi wamependezwa sana na wamekuwa na mwamko mzuri sana katika suala la maombi. Pendo wangu, nataka nikuambie hivi, haya maombi sio ya kukosa, yamekuwa ni baraka mno na watu wengi wamehudhuria na tumeona mwamko wa maombi, lakini pia waombaji wamekuwa na mwamko wa tofauti. Na tena tumeona pia kuna matendo makuu ambayo yanatendeka katika vipindi hivi vyote. Mfano, tunakuwa na maombi asubuhi, mchana, usiku, lakini ile jioni saa 10 tunakuwa na kipindi kinaitwa Matendo Makuu ya Mungu, ya watu kufunguliwa, watu kuwekwa huru. Tumeona mabubu wanaongea, vipofu wanaona, viwete wanatembea, tumeona watu wenye makansa, wenye matatizo sugu wanapona.
Kutoka Singida Kaskazini.
Ehe, ulikuwa na tatizo gani?
Mimi nilikuwa na tatizo la ukimwi na nilikuwa mwili wote ulikuwa umepooza. Lakini nilipokuja hapa nimesikia nguvu imepita na sasa hivi nimepona.
Haya maneno haya. Sasa sikiliza. Jamani, sisi hatukutaka aseme ila amesema mwenyewe. Jamani.
Naitwa Ansila Ziku.
Ehe.
Nilikuwa naumwa huu mgongo wote, kiuno chote. Yaani maumivu yakianzia hapa kwenye kitovu mpaka huku. Jana wakati nimeombewa nimerudi kawa kichwa kama kinachomoka kichomi. Leo nimekuja hapo nikaona maumivu yote yameisha.
Yote yameisha.
Yote yameisha.
Amen. Mpe Yesu Amen.
Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Judika Lihawa, mimi ni mchungaji. Nimekuwa na tatizo la HIV kuanzia mwaka 2006. Na jana wakati nimefanyiwa maombi hapa, Roho ananiambia umeshaponywa. Sasa nimebaki tu kurudi kwenye kliniki ili niende nikapime nipate uthibitisho wa madaktari ili niache kuendelea kutumia dawa. Nambariki Mungu sana kwa sababu aliniambia kwamba kambi hili kutakuwa na uponyaji huo. Nikafight sana kuja. Nimefanikiwa kuja, hatimaye nimekuta jambo hilo linazungumzwa vinywani mwa watu, nikagundua muujiza wangu ni kweli uko hapa.
Huu ni wakati wako mshirika wa TAG. Hakikisha unakuja na watu wagonjwa waje mahali hapo. Katika kila jimbo kuna senta yetu tumeweka, na kila jimbo Eneo hilo kuna vituo wakurugenzi wetu, kutokana na mwamko umekuwa mkubwa. Kwa hiyo kumekuwa wakati mwingine tunaongeza vituo. Unaweza kukuta kuna kituo kimoja, kuna vituo viwili, wengine mpaka vinne, mpaka sita. Kwa hiyo hakikisha unapoona kituo chako kiko mahali hapo, kwanza shiriki kwenye maombi, lakini la pili, hudhuria na watu wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Mungu atakuwa akiwaponya wakati huo. Mpendwa wangu, usisahau, naomba tena usisahau, makambi haya ni siku tatu kavu. Na tunaposema tatu kavu, maana yake ni kwamba watu wote tunakuwa kambini. Na maombi sio leo unafunga kesho umefungua au hapana, ni haya, yani tutakapoanza hiyo tarehe. Kwa hiyo hakikisha unakuwepo kambini. Haya maombi ni ya kambini. Mungu abariki, na tunaamini tutafanya hivyo, na tunaomba visifanyike vinginevyo, maana kuna wengine wakati mwingine wanafanya mikutano, wanafanya semina. Huu sio wakati wa semina wala mikutano, lisifanyike jambo lolote, ni maombi tu. Naomba niseme, hebu njoo ukutane na Mungu. Mungu yuko tayari kufanya kitu kwa ajili yako. Mungu yuko tayari kutenda mambo makubwa ambayo yeye mwenyewe anafanya kitu tukufu hadi utukufu. Kama uliona Mungu alifanya vile mwaka jana, mwaka huu atafanya zaidi, kwa sababu tunamwamini Mungu. Mungu wetu ni Mungu anayetenda mambo makuu. Na ndani ya miaka 13 ya moto wa mwisho ambao Mungu aliweka maono haya kwa baba yetu askofu mkuu, kuna kitu kikubwa ambacho kinaendelea kutokea na kuna mambo yanaendelea kufanyika, na wewe uwe mojawapo wa kushiriki baraka hizi. Mungu akubariki. Asante sana, ninaamini kabisa utahudhuria, na usisahau ni kila siku, kila siku haya makambi yanaendelea. Na Mungu awabariki sana. Karibuni sana.
Katika jina la Bwana majeshi. Katika jina la Yesu natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Haya, ni nani ambaye alikuwa na kliniki hospitalini na wakamwambia kabisa ulikuwa na kliniki? Huyo hapa. Mwingine hospitalini, ulikuwa na kliniki hospitalini, pandeni hapa juu.